Mama Samia oye! Nashukuru la kwanza kama nilivyotambulishwa ndugu katibu, lakini nianze na neno la kwanza, shukrani. Nakishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini na kuniteua kuwa meneja kampeni kwenye hii kampeni ambayo tunakwenda kuhitimisha tarehe 28. Lakini la pili, tumeanza kazi kwenye mikutano ya ndani na sasa tunazindua ya nje na tutatembea mtaa kwa mtaa. Nitoe shukrani pia kwa viongozi wangu wa chama ngazi mbalimbali. Baba katibu, niseme tu mimi moyo wangu uko ridhaa sana. Na hata nilipopita kwenye mikutano ya ndani niliwakuta watu wanalia, niliwaambia msimlilie mtu akiwa hai. CCM oye! Nilisema maneno haya, sikusema? Niliwaambia msililie mtu akiwa hai. Kwa sababu nina mifano. Ndugu katibu, mimi nimezaliwa hapa Likuyufusi mwaka 98, wakati nafunga ndoa na mke wangu nilikuwa mwenyekiti wa vijana hapa niliposimama na mitaa yote miwili. Mwaka baada hapo nikawa mwenyekiti wa kitongoji hapa Likuyufusi, na nimefanya kazi na wazee hawa hapa nyuma, na nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mipango na fedha hapa Likuyufusi. Lakini baadaye nikapada nikaenda kuwa mwenyekiti wa vijana wakati, na nilipotoka nikaenda kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana ya wilaya, na baadaye nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana ya mkoa, na nimefanya kazi na Mpeli akiwa mwenyekiti katibu wa vijana wa wilaya. Kwa hiyo mwaka 2008 Marko anaweza akakumbuka hapa, niligombea uenezi wa wilaya na jina lilirudi na kamati lilirudi. Tulipoingia ukumbini nilikosa kura 4 kuwa mwenezi. Watu walilia sana, nilitoka nje nasema navumilia. Nilipofika 2010 nikawa diwani. Na nimekuwa diwani kwa kipindi cha miaka 15. Ninawashukuru sana wananchi wa Lilambo, asanteni sana. Na ninaamini sikuwaangusha. Na ndivyo niwaahidi Mama Esther hata waangusheni. Hata waangusheni, kwa sababu sisi sasa leo tumebaki tumekaa nyuma kama wazee. Tutashauriana na wazee wengine kuhakikisha yale yote ambayo tumeyafanya Esther aende kuyasimamia. Na nishukuru katibu, nimepata ilani na mimi pia nimeiona, nimejaribu kuifuatilia. Ukurasa wa 110 hadi 118 unabeba dhamana ya manispaa ya Songea. Unabeba dhamana ya manispaa ya Songea. Na kilichonifurahisha zaidi, tuna miradi mikubwa, tuna mitaa 6, tuna shule za misingi. Mama Samia katufanyia makubwa. Tuna shule za misingi 7. Tuna sekondari 2. Na mara mwisho, ndugu katibu, Lilambo B hawa wako hapa. Tulikuwa na changamoto kubwa sana. Walijenga shule yao ilikuwa inaitwa Shikizi, lakini ilikuwa na kwama usajili kwa sababu majengo hayakukidhi vigezo kwa watu wa udhibiti ubora. Mwezi wa 5 niliwaahidi tutapata fedha. Ilipofika mwezi wa 6 tulipata fedha kutoka serikali kuu kwa Mama Samia shilingi milioni 32. Tumejenga madarasa sasa hivi wazazi hao wanapeleka watoto wao kama nyoka vile. Lakini sasa hivi pia mwenyekiti wa serikali yuko pale, umepata tena fedha nyingine. Sasa hivi msingi umeshaisha milioni 25 kutoka serikali kuu kwa Mama Samia. Tunakwenda kujenga madarasa tena bora. Lakini vile vile tuna milioni 18 tena zinakuja kujenga vyoo pale Lilambo B. Kwa hiyo hatuna sababu ya kununa Lilambo. Lilambo oye! Hatuna sababu ya parking ya malori iko na kwenye ilani imeandikwa itakwenda kuboreshwa. Tunakwenda kujenga pale nyuma, panakwenda kujengwa magesi kule nyuma, ili watu wayafike mara kilaza malori yao wapate huduma zote pale, na kituo kidogo cha polisi kiko pale. Mama Samia oye! Lakini ukiacha amesema mambo ya vituo vya afya, wamesema mambo ya viwanda, na ndugu katibu nikuhakikishie, hata juzi mwenyekiti wangu wa mtaa wa Lowassa yuko pale. Tumekwenda kutoa eneo pale ng'ambo la mtaa wa Lowassa ekari 50 kwa NFRA, na wananchi wa Lowassa sasa hivi wanakwenda kulipa fidia eka moja shilingi milioni 4. Hapana, mwezi hawezi kuita kuisha, wanaenda kupata hiyo fidia kwa ajili ya kujenga magala makubwa ya mkoa wa Ruvuma pale kwenye eneo lile la Likuyufusi. Sasa tuko hatua ya mwisho kabisa, wananchi wapate fidia. Nani kama CCM? Wananchi wa Sinai, mradi wa maji, mmehangaika maji Sinai na Mang'ua, hakuna maji. Leo ndugu katibu, nikuhakikishie mabomba yamemwagika pale Sinai. Intake imeanza kujengwa. Watafika mara watasambaza maji ya mtiririko kwa njia zote zilizopita barabara Sinai na Mang'ua.
Leo kote wanaenda kupata maji, kila ilipopita barabara wanakwenda kupata maji. Mama Samia oye! Nyosheni mikono juu kama mnaamini Mama Samia anafanya kazi juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mama Samia oye! Nikiwa jasiri na namkabidhi, nikiwa jasiri nimefanya kazi, sijawahi kuhukumiwa wala kuitwa maadili wala kuhukumiwa sehemu yoyote, kupewa kashfa yoyote. Nimewatumikia kwa uaminifu na namleta Mama Jasiri, atakwenda kuwatumikia kwa uaminifu na atahakikisha atazishika nyayo zangu zote na atafanya yale yote ambayo yanastahili kwenye kata yetu ya Lilambo. Na nijaribu niwaombe ni waheshimiwa madiwani ambao leo mmefika na mpo kwa wingi, nendeni mkampe support. Najua kuna wakati pia mmeyasema mema mengi sana hapa, lakini pana fitina fitina sana hapa. Nataka niwahakikishie mama yangu Esther, hakuna mtumishi yote wa manispaa ambaye mimi sina namba naye ya simu. Tutakwenda wewe na mimi bega kwa bega kuiomba miradi ili Lilambo isimame na tuendelee kufanya kazi kubwa. CCM oye! CCM oye! La mwisho kwa kumalizia niseme hivi, hivi vyeo vipo, hakuna haja ya kununa. Hivi vyeo kama nimeviziwa, wamenitoa, mtu kanitoa, poa. Chama kizuri hiki, hakuna kuhama, hakuna kununa. Na wewe mtafuta mnyonge mwenzio mvizie. CCM oye! CCM oye! Ukichapiwa na wachapa. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninahakikisha nitapita mtaa kwa mtaa kuwafafanulia mazuri yote miradi mikubwa ambayo tumeipata Lilambo. Nitapita kuwafafanulia na nahakikishia Mama Esther, mimi namfahamu vizuri, ndio maana nimekubali kuwa meneja kampeni wake. Ana uwezo mkubwa kwa sababu alikuwa katibu wangu wa UWT miaka ya 2000 na, lakini sasa hivi ni mwenyekiti wa kwaya shirikishi. Ndio maana wamesema ni mcha Mungu. Kwa hiyo nahakikisha nitapita kumuuza na napita kuuza kilicho kizuri, sipiti kuuza kilicho kibaya. Tunaomba kura nyingi sana kwa Mama Samia, tunaomba kura sana kwa Damas Ndumbaro. Na sio tumeshanunua, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Siku ya tarehe 29 tujitokeze na sisi tukawa meneja kampeni. Tunahakikisha mtu asibaki nyumbani. Kwa heshima kubwa yetu kwa Mama Samia kutupatia mgombea wa makamu wa rais Daktari Emmanuel John Alphonse Nchimbi. Tunakwenda kutoa kura nyingi sana. Hasa nyinyi ndugu zangu wa Lilambo, msituangushe, kwa kuwa mimi ninafahamu Dr. Nchimbi tumefanya naye kazi namna gani, naamini atakuja kutupa ushirikiano mkubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.